Tumekutana tena leo hapa kwenye hospitali yetu ya taifa Muhimbili Mloganzila ili kuwajulisha Watanzania hatua mbalimbali ambayo hospitali yetu ya Muhimbili Mloganzila imekuwa ikipiga tangu tuanze kutoa huduma za afya hapa. Lakini kubwa zaidi kwa siku ya leo ni huduma ambayo inahusika na kuweka puto katika mfuko wa chakula bila kufanya upasuaji. Matibabu haya wanapatiwa wateja au wagonjwa ambao wana uzito uliopitiliza kiwango ambacho kinatakiwa. Na katika matibabu ya namna hii tumejipanga kwa kuanzisha huduma hii kwa tuseme kama mifumo miwili. Ya kwanza kabisa tumeanzisha kliniki maalum ambayo inaitwa Lipid and Obesity Clinic. Kwa hiyo hawa wagonjwa wote ambao wana uzito uliopitiliza ni lazima wapite katika hii kliniki maalum kwa ajili ya kupima kiwango cha mafuta katika damu. Kwa hiyo watakapokuwa wamepita kwenye hii kliniki na kupata ushauri, kwa wale ambao wana indication ya kupunguza uzito kwa njia ya kuwekewa pulizo au puto, basi wanaonwa na timu yetu maalum ambao ni timu ya wataalamu ambao wamejipanga kabisa. Tangu tumeanza hii huduma, kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, na ndio maana sasa ikatulazimu tuweke kambi maalum kwa ajili ya kutoa huduma hii. Kama hivi leo mnavyoona, tangu asubuhi tuna clients karibu wa 6. Leo tunawafanyia wataalam 6, wagonjwa 6, na tutaendelea mpaka Jumatatu na hii camp. Mtakubaliana na mimi kwamba tatizo hili liko kubwa la uzito uliopitiliza kwa wananchi wengi, sio Watanzania tu, lakini pia hata nje ya nchi. Sasa hii huduma ambayo tumeanzisha, lengo kuu kubwa ni moja. Kwanza ni kuunga mkono juhudi za serikali za kupambana na maradhi ambayo sio ya kuambukiza. Tunajua kabisa hizi NCDs, tunafahamu hizi NCDs au maradhi ambayo sio ya kuambukiza, mojawapo ni hili la uzito uliopitiliza. Sasa namna ya kutibu maradhi ya uzito uliopitiliza ziko namna nyingi. Kwanza kuna kuangalia habari ya lishe, mazoezi, lakini kuna na dawa. Lakini ikifikia kwamba hili limeshindikana, ndio tunakuja na hii option nyingine ya kuweka puto.
Mloganzila walichokifanya, madaktari bingwa wote na wale madaktari wanaohusika kwenye kumsaidia ama kumpa huduma, wote wanafanya kazi kwa panel, wako ndani ya chumba kimoja. Kwa hiyo anapokuja mhudumiwa ama muhitaji, akifika akakutana na daktari anayehusiana na masuala ya usingizi, manake deski inayofuata ni daktari anayehusiana na diet, deski inayofuata ni daktari anayehusiana na upasuaji, anayefuata ama anayehusiana na procedure yenyewe. Hivi vitu vimesababisha badala ya procedure hii ifanyike ndani ya siku 4 ama 5, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Sasa wakifika hapa ni just one time within 2 hour, hiyo imekwisha, na atajua anafanywa procedure ama hafanyiwi procedure, na kama kuna changamoto yoyote anaambiwa. Ndiyo maboresho makubwa ambayo mkurugenzi amekuwa akijaribu kuyaeleza hapa. Kwa hiyo hilo jambo kwenye upande wa medical tourism ndiyo sababu kubwa inayowafanya Watanzania na watu wengi waende nje kutafuta huduma. Uhakika nikifika nitapewa huduma kwa wakati. Sasa Mloganzila imeweza hilo, wanafika wanapewa huduma kwa wakati, na kuna wakati wanakuja kabla ya kufika. Kwa mfano hata hawa wa leo, kabla ya kufika wamepigiwa simu wakiwa njiani, muda gani unafika, ili hospitali ipange utaratibu wa kumpokea. Kama mnavyofahamu, kulingana na uzito walionao, wengine hawapendi kufika, wakawa tu wanauliza, hawajui waende wapi, waanzie wapi. Mfumo huu umekwisha andaliwa na ni miongoni mwa mfumo ambao tunawapongeza Muhimbili. Sisi kama kamati, jukumu letu ni kushauri.
Tunachoangalia hasa kuna kitaalamu tunaita BMI, Body Mass Index. Yaani tunalinganisha uzito wa mtu na urefu wa mtu. Kwa sababu tukisema kilo 100 tu peke yake, unaweza ukawa mtu mfupi, kilo 60 zikawa kwako ni nyingi mno.
Kwa hiyo tunaangalia na urefu wako. Kwa hiyo tunapima, tunachofananisha ni hicho. Ni tunaweza tukaelezea tukasema kwa urahisi tu zaidi ya 100, lakini tunachoangalia ni BMI. Kuna mahesabu yake ambayo sitapenda kuwachosha watu kucalculate jinsi gani tunafanya, lakini tuna mahesabu tunapima, lakini tunacholinganisha zaidi ni urefu na uzito wa mtu.
Huwa tunategemea siku 3 za kwanza ndio kidogo ngumu, kwa maana ya mtu anapata zile symptoms kama kichefuchefu, kutapika, lakini hazimzuii kuendelea na ratiba za kawaida. Kwa hiyo tunategemea atapumzika siku 2-3, lakini baada ya hapo atarudi kwenye activities zake za kawaida. Na kuna adjustments ambazo tunaweza tukazifanya ili mtu afikie ule uzito katika kipindi fulani. Lakini mtu mmoja na mwingine wanatofautiana, tunaita metabolism ya binadamu mmoja na mwingine zinatofautiana. Unaweza kumweka mtu puto huyu hapa akapoteza kilo kwa muda mchache sana, mwingine akapoteza kwa muda mrefu. Ndio maana tumejiwekea kipindi cha mwaka mmoja. Tunafanya kazi na mtu mwaka mmoja. Kwa hiyo ndani ya huo mwaka tunategemea tutafikia kile kiwango cha uzito ambacho tutaridhika nacho na yeye ataridhika nacho. Physically wenyewe, yani within 3 days kuna watu wanapoteza kilo 5 mpaka 7 mpaka 10 siku 3 za kwanza. Kwa hiyo ni immediate, yani ni mara moja, yani within siku 3 tayari unaanza kuona matokeo.